Ukahaba wa kisiasa, ukahaba wa kisiasa, mimi nataka niseme hivi, na hiyo ndio kitu itaisha hii Kenya. Na nilikuwa nimepropose na nikaambia Babu Owino, sijui Babu Owino ameogopa kusema mbele ya bunge ama namna gani. Niliambia Babu Owino waweke sheria ya kwamba kama utachaguliwa na chama ya ODM na ufike kwa parliament uone hii chama ya ODM ni mbaya, uende ubure uingie chama ingine kama ya UDA, na wewe hiyo certificate unyang'anywe, urudi kwa election, tuone hiyo utapita nayo. Hiyo ndio itasaidia na hiyo ndio itamaliza hii umalaya. Leo hii mtu anapita na ODM, kesho yake aka UDA, ati ako kwa serikali, ati anaenda maendeleo. Maendeleo hawaendangi State House. Mambo ya miradi inajadiliwa kwa bunge, penye leo wamekuwa kwa bunge. Ukiona mbunge ameenda State House, pastor ameenda State House, ameenda bahasha. Hiyo ni bahasha ameendea. Mtu asikudanganye, na sisi tuko imara. Enda ya mwisho, government inapusha ati ofisi ya opposition ikue. Wana Ruto, mimi naambia Deputy President Uhuru Muigai Kenyatta ambaye anaitwa William Samoei Ruto, mimi nakwambia wachane na mambo ya ofisi ya upinzani. Wakati ulikuwa una campaign au kukampeni ukisema utatengeneza ofisi ya upinzani, na Raila Amolo Odinga, don't allow hiyo ofisi. Usiallow mambo ya ofisi. Uko na ofisi Karen, uko na ofisi Runda, uko na ofisi Europe, uko na ofisi Nigeria. Ni ofisi gani Ruto anataka kutengenezea? Ni ofisi gani Raila Amolo Odinga hajaingia? Ni gani ya president umeshaingia ukakaa chini na Uhuru Muigai Kenyatta? Wacha na mambo ya ofisi. Sisi Ruto anajaribu kuconfuse watu wa Azimio ndio tuache mikutano yetu, ndio awache kuaibika. My friend Ruto, kwanza mimi nilisema na saina Maki Gachagua. Kwa hii timu ya UDA nimesimama tu na Gachagua. Akitani na tani na yeye. Akiruka juu niko na yeye. Akilala mimi nalala. Man marking na wane hawa wako na Sudi. Kwa hivyo tumegawana. Kwa hivyo Ruto, wachane na porojo, fanyia Wakenya kazi. Mr. Speaker, nikimalizia hii kitu imeniuma kidogo. Hii maneno imekuwa sarakasi hapa ati maombi. Hiyo haikuwa maombi, hiyo ilikuwa pasta wachukue bahasha waende. Kuna mahali siku hizi, kumbe Ruto ni pastor, si president. Ruto ni pastor. Kuna mahali imeandikwa mvua kama siku zake zijafika watu waende waombe. Yaani wanalazimisha Mungu mvua inyeshe. Mungu funga hiyo mbingu. Na mimi kama Okanga leo pia niko kwa magoti. Naambia Mungu kaza hiyo nati, mvua isinyeshe. Hata utume nzige mingi sana. Kule Central tuma nzige zikule hiyo majani yote. Fagia kila mahali, fagia ziingie kule Central, zifagie kule Rift Valley, zikule. Hiyo ni kiboko kutoka kwa Mungu. Na hiyo maombi, Mr. Speaker, kuna wachungaji watatu na heshimu katika nchi yetu ya Kenya. Mchungaji wa kwanza, hata kama mnamdharau, Pastor Pius Mwiru, alafu huyu wa Mombasa Ezekiel, alafu huyu wa Jacaranda, alafu wachana, alafu weke Apostle Ng'ang'a. Wangekuwa kwa hiyo mkutano, ningesema hiyo ni maombi hiyo. Mimi nataka niseme hiyo saa hii wachungaji, Mr. Speaker, wamegeuza State House kuwa sadaka yao, na mimi nataka niseme ya kwamba jinsi wachungaji wamegeuza State House kuwa sadaka, Mungu, kama wachungaji wataingia mbinguni na mimi uniweke mahali pabaya kwa moto, ongeza kuni nichome kabisa. Kuni hiyo ongeza moto, kwa sababu wachungaji wamekuwa wakora. Pasta wote wa Kenya kutoa tu Ezekiel na Ng'ang'a na Pastor Pius Mwiru, wale wamebaki wote ni matapeli, majambazi, majangili, wezi. Wanaiba State House tena, wanaiba State House tena, wanaibia washirika Sunday sadaka. Hatutoi sadaka Sunday, hatutoi. Endeni State House mkule sadaka, Mkimaliza mkauke nayo. Mr. Speaker, Sonko amesema atuwafute Uhuru Muigai Kenyatta kazi. Sonko, standard 2 drop out term 1 standard 1. Naambia Sonko, pesa yenye Uhuru Muigai Kenyatta ako nayo inaweza kulisha na ikubaie hizo nyororo unaekanga kwa shingo ukibadilisha kila siku na haziwezi isha. Uhuru Muigai Kenyatta ako na pesa, anaweza panga noti ya 1,000 moja kutoka Uganda mpaka Tanzania, zimeshikana kama matako. Thank you, Mr. Speaker.